Kwanza tumewakamata, sasa hivi wako chini ya mikono yetu, watakaa ndani wakihojiwa, lakini tumewataka warejeshe hiyo fedha yote ambayo wamesababishia serikali hasara, na wao wamekubali, wameelewa matatizo yao, wameelewa makosa yao. Tumewapa muda waende wakakae na makampuni yao, wakapate maamuzi ya bodi zao ndani ya siku 2 kuanzia leo, kwa maana ya kesho watatupa matokeo walichokubali, na sisi tutawasainisha mikataba ya kurejesha hizo fedha serikalini. Na wakati huo tunafanya hatua zingine za kisheria zinachukuliwa dhidi yao.
Mkuu wa wilaya Handeni Godwin Gondwe pamoja na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Handeni William Makufye wakaeleza namna ambavyo wamekuwa wakishughulikia changamoto hiyo.
Ilikuwa zijengwe DP 48 lakini zimejengwa DP 15. Hiyo ni kweli, DP zile kwenye BOQ hazikuwemo, lakini ile miundombinu ya kupeleka maji katika BOQ hiyo ya kutengeneza DP, yani vituo vya maji 48, miundombinu yake, yale mabomba yake yote fedha zimelipwa.
Na hapa mbunge wa Handeni Vijijini Mboni Mhita akaeleza namna wananchi wake wanavyotaabika na tatizo la maji.
Changamoto ya maji ni kubwa, lakini niwe muwazi na nitumie fursa hii pia kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwamba tangu ambako ameingia madarakani baadhi ya miradi imeanza kutekelezwa, lakini changamoto tuliyoipata ni kwenye mabwawa ya Manga, Kwanduga pamoja na Mkata. Fedha ambayo ingetumika vilivyo, basi dhahiri changamoto ya maji ambayo iko pale Mkata ingeweza kuisha.
Mariam Shedafa, AzamNews, Tanga.